Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hii ni SalamaNa nakukaribisha wewe popote pale ulipo, kama unatusikiliza ama kutuangalia. Kwa niaba ya Boomplay pamoja na Samaki Samaki, hii ni SalamaNa Ben Pol. Kabla sijamkaribisha Ben Pol, nataka nikwambie Ben Pol anakunywa kitu kinaitwa Singapore String kutoka Samaki Samaki, na mimi hii hapa ya kwangu ni Virgin Mojito. Baadaye tutaletewa chakula, tutakuwa tukikidokoa dokoa. Tafadhali nenda ka subscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube, jina letu ni YahStoneTown, lakini vile vile sisi tunapatikana kwenye Twitter, Instagram na Facebook, jina letu ni YahStoneTown. Ben, how you doing?
I'm great. Na wewe za kwako?
Yeah, naona unang'ara.
Nashukuru.
Mambo mazuri. Afu mzuzu kama unazidi hivi.
Alafu nikienda kwa Muba namwambia usiukate huku chini. Uchonge chonge tu pembeni fresh.
Mimi nimefurahi kuona, asante kwa muziki mzuri toka siku ya kwanza mpaka leo hii.
Mimi pia. Nashukuru sana. Thank you so much.
Leo ningependa kukufahamu vizuri sana. Kwa hiyo ningependa uniambie kuhusu makuzi yako.
Okay.
Umekuwa katika familia ipi? Familia ya baba na mama, familia ya mama tu peke yake au baba tu peke yake, ama ilikuwaje?
Sawa sawa. Wazazi wangu walikuwa wanakaa kwenye hizo nyumba za kupanga, unajua hizi ambazo zinakuwa na vyumba vyumba. Labda kuna ukumbi mrefu afu kuna vyumba vyumba hivi afu choo kiko uani kule.
Ndio, umeshawahi kuishi kama hizo. Kwa hiyo I know what you're saying.
Yeah, so tulikuwa nakaa huko sehemu moja inaitwa Vingunguti, na mimi nimezaliwa 1989, 1989 September. Wakati mimi nazaliwa, okay, before sijazaliwa kama miezi, tuseme miezi kama 4 5, mzee wangu alikamatwa. Alikamatwa akawa yuko mahabusu. Akakaa mahabusu zaidi ya kama miaka 2 hivi. Umeona?
Ilikuwaje? Kuna kitu alifanya sio kizuri ama kesi za kusingiziwa ama inakuwaje?
Kiukweli hajawahi kusema hicho kitu, hajawahi kuniambia. Yaani I think hajawahi kuwa comfortable kusema. Lakini inaonekana ni kitu ambacho alikuwa anajutia. Kwa sababu kutoka yeye alivyochukuliwa akawekwa mahabusu Keko, mpaka nimekuja kuzaliwa mzee alikuwa yuko Keko. Umeona? Kwa hiyo nilivyokuja kuzaliwa ile Septemba 89, ndo unajua ki Tanzania mpaka mtoto mpaka afikisha 40 ndo anatoka nje ya nyumba nini unajua.
Ndio.
So nilivyofikisha 40 ndo mama kaenda na mimi Keko, umeona? Nikaenda kupewa jina pale. So pale nikapewa jina la Majuto.
Wacha.
Jina langu la kwanza la utotoni ni Majuto. So nikapewa pale jina la Majuto pale kwenye zile nondo za kuangalia wafungwa.
Ndio.
So hivyo tukarudi tukaendelea na maisha mpaka mzee alivyokuja kutoka. Mzee amekuja kutoka, mimi nasimama. Yaani unajua wale watoto washaanza kusimama. Nikaja nikaanza shule ya msingi. Shule ya msingi Vingunguti. Nilikuwa na brother yangu wa kwanza mkubwa, alikuwa anaitwa Michael ambaye sasa hivi ni marehemu, alifariki 2007.
Maskini. Ah, pole sana baba.
Umeona, nashukuru. Kwa hiyo tukaanza shule pamoja kwa sababu tulikuwa tumepishana miaka 2. Yeye alimezaliwa 87, mimi nimezaliwa 89. Kwa hiyo for some reason akawa hajaanza shule kabla ya mimi. So tukabalansishwa, tukaanzishwa shule pamoja. Nikiwa shule ya msingi sasa nikawa nafanya vitu vingi vingi sana. Yaani mambo ya maigizo, ngonjera, sanaa, kuimba, kucheza, vitu vyote vya sanaa sana. Mpaka kucheza muziki. Nikirudi mtaani nacheza muziki bolingo, labda mshindi anapewa soda. Nimeshashinda sana soda zile, kucheza nyimbo za Koffi Olomide sijui za zamani.
Yeah.
Kwa hiyo ikaenda hivyo. Lakini pia kumbukumbu nyingine ambayo nakumbuka utotoni, kabla hatujaanza shule tulienda Dodoma. Tulienda Dodoma tukiwa wadogo kabisa, yani miaka labda 3 hivi. Tukafika Fanyia mambo ya mila za kile za Dodoma, za mambo ya jando na nini na nini. Kukaa kuna kama kambi fulani hivi. Yaani kama tuseme ni kama unajua kama mambo ya mwali lakini wa kiume. Kwa hiyo mnakuwa watoto wa nyumba tofauti tofauti au familia tofauti tofauti, mnaunganishwa and then mnakuwa mnapata mafunzo ya kuwa mtoto wa kiume, alafu baadaye mnafanywa tohara. Umeona, mnakaa kama mwezi mzima kwenye hayo makumbi, yanaitwa makumbi. Inakuwa ni nyumba imetengenezwa na miti miti, iko porini, yani porini kabisa ndani. Mnakuwa na viongozi wenu wawili wana fimbo saa zote, ukikosea unamnyosha mkono, unachapa pa, inaacha alama hivi mstari. Umeona? Kwa hiyo siku zote hizo mnakuwa mnavaa nguo kama kaniki hivi nyeusi. Umeona, mnakuwa mnaenda kule, mnashinda, mnaletewa chakula, mnakula, jioni mnarudi nyumbani kwenyewe, sio kwenye nyumba moja, yani sio kwenye majumbani kwenu. Kuna nyumba moja ambayo ndio mnakuwa mnaishi wote hapo.
Mnaishi wote, right.
Mchana mnaenda mwituni, jioni mnakuja kulalia pale. Umeona? Kwa hiyo inaenda hivyo. Baadaye mnafundishwa nyimbo nini, unajua mambo ya methali za Kigogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaenda hiyo, tulivyokuja kumaliza siku ya mwisho, mnapakwa matope. Umeona, mnapakwa matope, mnachora chora nini, mnapakwa udongo kichwani na nini, mnaimba sana, alafu baadaye mnakuja mnaogeshwa. Mkiogeshwa mnavalishwa nguo nzuri, mnakuwa sasa ndo kama ndo umetoka, yani kwamba ndo mwali wa kiume.
Ndo mwari katoka. Mwari wa kiume lakini.
Kwa hiyo lakini kwenye hii process yote au kwenye kipindi chote hicho mnafundishwa nyimbo za Kigogo, kuimba, methali, misemo, ni heshima kwa wakubwa na vitu kama hivyo. So baada ya kipindi hicho ndo yakaja mambo ya shule, kurudi mjini na kusoma shule, ambapo ndo ilikuwa Vingunguti. Kwa hiyo maisha yangu hayo ya shule yakawa hivyo, sanaa kwa wingi nini. Umeona, namkumbuka kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Songelaeli. Mimi nilikuwa saa nyingine napenda lakini labda confidence sina. Mwalimu Songelaeli alikuwa anapenda sana kuniweka, yani ananiweka kama ni kwenye labda mnaenda UD pale Mlima, chuo kikuu Mlimani, labda mnaenda kufanya maonyesho ya sanaa, kikundi cha shule ya msingi Vingunguti. Mwalimu alikuwa anapenda sana kunipanga. Saa nyingine unaona kuna watoto wengine wazuri kuliko mimi, lakini mwalimu alikuwa lazima anipange, asema I think huyu kuna kitu, unajua zile. Kwa hiyo tukawa nafanya hizo, tunaenda BASATA, sisi tunapewa ma t-shirt nini, watoto yani watoto wadogo. Ikaja kipindi fulani kukawa kuna project za kushuti movie, wakaja wakina Mama Bishanga, umeona, shule ya msingi pale, nilikuwa darasa la 4 au la 5. Tukashuti movie, tukaenda kushutia Pugu, umeona, tukaigiza nao. Ni mule kwenye hiyo movie inaitwa Sobi, umeona. Kwa hata meno, unajua wale watoto wanavyokuwa na meno makubwa makubwa hivi kama ya duara duara, kabla hajaondoka yakaja meno mengine. Naigiza mle na meno yale makubwa makubwa hivi, unajua mtoto bado mdogo. So tukacheza hiyo. Kuna movie nyingine ikawa inaitwa Chisita Walume, tulishutia kijiji cha Makumbusho, tukaigiza pia na yenyewe, umeona. So hivyo vikawa vitu kama hivyo. Kuna babangu mdogo mmoja anaitwa Benjamin. Benjamin alikuwa anapenda sana kucheza, anacheza kwenye madisco, anacheza na moto nini. Yaani yeye anaenda ma night clubs, anacheza Buguruni wapi, Kariakoo, umeona. Sasa nikawaga namfuata. Na nilipokuwa namfuata nikanapata kama influence, nikawa na mimi nacheza. Sasa hizo nasoma shule ya msingi. Umeona, nikawa nacheza, baadaye nikaja kuwa natoka mwenyewe. Unajua familia za kibongo za maisha ya chini, umeona? Hakuna ile control sana, unajua? Unatoka ukirudi zako hata saa 3, saa 4, sio issue. Unaona? Utakuta chakula pale mama kafunika, utakula, utalala basi. So hivyo. Kwa hiyo hata michezo sio kwenda kwenye madampo, sio manini nini, nimezunguka sana. Sio kuokota siso nini, mkumbo unafuata tu mkumbo nini. Sasa hizo nyumbani hawakutegemei wala nini. So ikaenda hivyo kufika darasa la 7, nimefika darasa la 7 sasa. Tumefanya mtihani wa darasa 7, matokeo yakatoka. Pale shule nzima Vingunguti watoto walifaulu walikuwa 6 na mimi nimo. Umeona? Sasa pale nikashtuka kidogo nikasema, pamoja na mambo yote, ubizi wangu wote, lakini nimefaulu katika watoto wale 6.
Ubizi wangu wote huu.
Umeona? So na tukapata kama bahati, afisa mtendaji akatuambia kwamba kuna watoto wamechaguliwa watakuwa sponsored na serikali na wewe jina lako lipo, so mnatakiwa tu mfuatilie, sijui manispaa sijui wapi, umeona, mpeleke details zenu na nini na nini. So tukafuatilia hayo mambo, nikaanza shule Dar es Salaam Secondary School. Umeona, Hiyo mwaka 2004. Form 1 na form 2 nilitulia. Nikasema kwamba mimi mbona nimefaulu? Mbona nilikuwa na mambo mengi sana. Nimefaulu. Inawezekana niache kujivuruga vuruga na mambo mengi, ni focus na shule. Kufika form 3 mwanzoni nikaanza tena. Umeona? Ukisikia graduation unaenda unaimba, naimba nyimbo za Juma Nature, kuna kulala, watu wanaamka nini, nafanya comedy na washikaji mabro labda wa form 4, umeona? Kwa hiyo hivyo. So ikaenda baadaye kuna mshikaji wangu Stereo rapper. Umeona? Stereo yeye alikuwa anajulikana tangia ameingia shule form 1 anajulikana huyu jamaa ni kama Dar es Salaam Secondary School.
Ni shule gani hiyo? Oh yeah, okay.
Stereo alikuwa anaonekana kabisa ni rapper fulani. Unajua zile ndevu nini, yani alikuwa anaonekana kama gangster fulani, mtu fulani wa kuchana. So pole pole tukawa washikaji, na ushikaji wenyewe kwa sababu mimi nilikuwa kama najipendekeza fulani. Unajua zile kwa sababu jamaa anachana sana nini, akaanza kupata ka popularity pale shule nini. Nikawa mimi kama mpambe wake.
Chawa.
Afu mimi nakaa Vingunguti, anakaa Ukonga, nini unajua zile ukanda huo huo. Baadaye akaja akarekodi wimbo, akapeleka, anampelekea Stevie B pale Kitega Uchumi. Mimi nimemsindikiza, umeona, tumemvizia Stevie B, ameshuka pale anaingia kwenye taxi, jamaa Stereo akampa CD yake nini. Zote hizo namsindikiza. Akaenda kwenye nani, kuna ile ilikuwa inaitwa wapi, British Council pale town, namsindikiza nini, naona wasanii pale, Joe Makini, unajua zile FidQ nini. Kwa hiyo lakini mimi nakuwa namsindikiza Stereo.
So party yako.
Mimi sio mambo yangu, umeona. Lakini kipindi chote hicho nilikuwa na tabia ya siri ya kukopi nyimbo, naandika nyimbo naziimba for fun. Yani najua hii sio kitu changu, lakini nafanya tu, nasema hii ni siri yangu, sije nikaimba hadharani, labda sio kitu changu au nini. Umeona, yani muziki, sasa ukiongelea muziki. So hiyo ilikuwa ni kama siri. Siku moja nikaja kuandika kiwimbo kama kichorus hivi, nikamwimbia Stereo, mwanangu hebu sikiliza, kuna kidude hapa nimeandika. Stereo nilivyomwimbia bwana akacheka sana, akasema da, mwanangu mbona una sauti? Unajua zile, mwanangu mbona una sauti nzuri sana, kwa nini usijichanganye humo labda ma THT humo nini? Hivyo hivyo alisema. Changanye ma THT humo nini, anaweza kukusaidia mwanangu, una sauti, sauti yako ina sound vizuri. Yani mimi sijui chochote kuhusu muziki, lakini nikisikiza sauti yako kuna mivumo nasikia, kuna utamu fulani. Umeona? So nikasikilizia, nilipofika form 4 tumefanya mtihani wa mock, nikaenda THT Kinondoni. THT nikakutana na Father P. Father P yule songwriter, na Pico, yule Pico aimba Kikongwe.
Ndiyo.
Pico wale jamaa wakanisikiliza, wakaniambia bwana hebu imba, nikaimba, akasema jamaa anaweza bana, ana toni nzuri. Mimi sijui toni ni nini sasa hiyo. Ana toni nzuri bana jamaa, ana toni nzuri. Akaniambia ingia hapo ndani, nenda kushoto afu chumba cha mwisho kulia, sema Father P kaniambia nije. So kutoka hapo nikawa niko THT. Hiyo ilikuwa ni Mei 2007. Nikawa niko THT kwa mwezi mmoja tu nilikuwa pale kwa sababu ilikuwa ni likizo. Afu nilivyouliza uliza pale kaona kama watu wote hawasomi. Umeona? So mimi nikatulia pale ule mwezi nikajifanya na mimi sisomi, na nilivyoulizwa ni bwana unasoma, nikasema sisomi. Umeona? Kwa sababu nimeona hapa mbona kama watu wote hawasomi. Umeona? So likizo ilivyoisha nikapotea tu. Nikarudi pale Novemba 2007. Wewe vipi mbona ulipotea? Nikasema bana mimi nilikuwa nasoma. Kipindi kile nilidanganya kwamba sisomi, lakini nilikuwa likizo. So sasa hivi ndo nimemaliza form 4, ndo maana nimekuja mzima mzima. So wakanipokea pale, nikakaa pale mpaka matokeo ya form 5 na 6 yalivyotoka. Mwezi wa 4 wa 5 hivi. Matokeo ya 5 na 6 yametoka, nimepata zangu DVN 2. So nikafaulu pale Azania, nikachaguliwa combination ya ECA, Economics, Commerce na Accountants. Umeona? So THT ikabidi nipaache tena kidogo, umeona? So nikaingia Azania, nilikuwa nafanya nikaa pale boarding kwa sababu combination ya ECA walikuwa wametengewa kama hostel kwa sababu wanafunzi wengi sana wametoka mikoani, wamechukuliwa kutoka mikoani. So kama uko ECA kuna hostel zao hapo. So nikawa nakaa pale. Umeona? So nikakaa pale tena nikatulia kidogo tena kama miezi 6 ya kwanza. Umeona? Nikatulia, baadaye nikawa comfortable, nikasema naweza kuwa naenda THT mara moja moja. So nikawa naenda THT, lakini ndio hivyo, saa nyingine naenda na uniform zangu nini, yani ile Kusukuma tu time, alafu kwa sababu katika kipindi chote ambacho nilikuwa THT sikuwahi kuwa disqualified kivyovyote. Sio kiuimbaji, sio kinidhamu, sio kinini. Baadaye kukaa kuna volunteers fulani wametoka Italy walikuja pale, kukaa kuna kitengo kimeanzishwa cha mambo ya movie, drama nini, unaona? So wale wakawa wanafundisha, wakatafuta watu wengine wengi wa kuigiza igiza, wakawa wanafundishwa na wale wa Italiano, wanafundisha kwa Kiingereza. Nakumbuka Pipi yule, Pipi Dorin alikuwa na translate. Umeona, wazungu wakiongea Pipi ana translate, wale wasanii wanaelewa, wasanii wa kuigiza. Siku moja Pipi akawa hayupo, umeona? Mimi niko tu pale. Umeona, Kiingereza changu cha kuungaunga nikaombwa ni translate kwa wakati huo, hiyo niko form 5. Nikawa na translate. Wale wazungu wanaelekeza, mimi na translate. Wanaelekeza bwana fanya hivi hivi, act kama sijui Changudoa, wanawaelekeza wale wasanii, mimi nawaelekeza bwana anatakiwa hapa igiza hivi. Saa nyingine mimi naingia kwenye stage naambia anachokisema ni kama hiki. Okay, ngoja mimi niwaonyeshe. Unaona? Nikawa naigiza. Sasa nilipokuwa naigiza wale wazungu wakasema, huyu jamaa mbona jamaa mzuri sana huyu, mbona anaweza kuact nini nini? Kwani hapa ana mchongo gani? Hapa jamaa amekuja kwa sababu ya kuimba. So wale wazungu wakamwambia Marehemu Ruge kwamba bwana Ben ni mtu, Ben anaweza kudirect. Umeona? So Marehemu Ruge aka ananipa links, aka ananielekeza links za kusoma nini, how to direct, sijui mambo ya film, sijui movie nini, yani how to be a director. Umeona, aka ananielekeza, ananipa hizo madini hayo. Akaaga nakumbuka akawa ananitaga director mtoto. Director mtoto, unajua zile. So ikaenda baadaye ile project ya watu wa filamu wakawa wana shoot series. Umeona, katika kushoot series Marehemu Ruge akawa anaandika story, ananipa mimi story, sawa? Yaani akawa kashanifundisha mpaka level hiyo. Ananipa story, ananiambia hii story nataka uniambie scenes gani zishutiwe asubuhi, scenes gani zishutiwe mchana, scenes gani zishutiwe jioni, scenes gani zinaweza kushutiwa muda mmoja, kwamba watu waje na nguo labda 2 3, afu watashoot pamoja. Wakimaliza scene hii, yani kama hapa tuko hapa tuna shoot scene ya labda ya Monday evening. Umeona? So tuna change tu nguo, tunakuja shoot na scene ya Thursday evening. Unajua, so hivyo vitu vyote akanifundisha jinsi ya kuchambua hizo story na kuzifanya kwenye scenes. Baadaye sasa ikaenda kukaa kuna movie tena inashutiwa nje ya ile series. Movie ilikuwa inaitwa Wrong Number. Kumbuka walicheza kina Hemedi, kina Gardner, kina Mona Lisa, wakaletwa pale. Marehemu Ruge ilikuwa ni project yake. Akawaleta pale wote, akaongea nao kibiashara na nini na nini, mpango wa kushoot ukaanza. Umeona? Mimi Ruge akaniweka mimi kama producer wa hiyo movie. Mimi na Zamaradi ndio tulikuwa producers wa ile movie. So nakumbuka kwa wakati ule mimi nilikuwa naenda sana front, kama labda kuna scene inatakiwa ishutiwe samaki samaki for example, mimi naenda samaki samaki, naangalia nafanya nini, mdogo kijana tu mdogo, lakini nilikuwa na confidence zangu, naenda nawaambia bwana kuna project 1 2 3 inatakiwa kushutiwa, sijui kama naweza kupata hapa. Vitu vilikuwa kweli, vitu vina happen. Watu wana shoot na bwana inatakiwa nyumba, naenda kutafuta nyumba ambayo labda watashutiwa kina Gardner, unajua zile.
Yeah.
So tukashoot ile movie, kaja ikatoka na credits zimetoka pale, producers Zamaradi Mketema, Bernard Paul. Umeona? Sasa hizo niko Azania. Vitu vikawa vingi, nikaja nikaingia form 6. Kuingia form 6 nikaona da, mambo sasa yanakuwa mengi sana. Ikabidi nitulie kidogo nianze kufocus na shule. Lakini pia nilikuwa naimba imba. Functions za shule nini naimba kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye system. Ikajaga mashindano ya kuimba, Nyuki DJs wametangaza kwenye redio kwamba tunatafuta watu wapige simu waimbe, alafu washindi watatafutwa, watapata offer ya studio nini na kusimamiwa. Mimi nikapiga simu nikaimba. Hata sikuimba, imagine nilirap. Umeona, nikarap pale sio nini nini nini. Umeona? Nilikuwa to be honest hata siwezi jua ni nini, lakini yani ilikuwa ni Mungu tu kama aliniwekea kitu fulani special naona.
Yeah.
Imagine mimi nikachaguliwa katika washindi 10 waliopatikana na mimi nikawemo kwa kuchana. Umeona? So nikaenda nikachana, nikapelekwa studio kwa Manuota. Kufika kwa Manuota akasema mbona wewe kama sura yako naijua? Umeona? Hapo niko form 6, nikamwambia bana bro, mimi nishai kuja studio kwako kuomba lebo. Na kweli kipindi cha nyuma hapo katikati niko form 5, form 4 huko, nishazungukia huko ma studio kwa Manuota, nishazungukia kwa Lama, nishazungukia kwa Nilienda kwa Manota, nilienda kwa Lama. Wengine wapi nilienda? Sikumbuki sehemu nyingine.
Kwa Duke kule au kule ukoje?
Kwa Duke, sasa kwa Duke nikiwa THT, kuna siku Duke alikuja THT, sawa, akawa anatafuta mtu anayepiga gitaa. Akanikuta tu mimi niko pale nje, kwa sababu bana natafuta mtu anayejua kupiga gitaa. Nikamwelekeza mshikaji wangu mmoja anaitwa Musa. Musa, bwana kuna jamaa hapa anatafuta mtu mpiga gitaa. Mimi saa hizo sijui kama ni Duke. Na hapo tayari yale ma professional yashatoka, sijui ma zero atapata zero, yashashinda ma channel O. Simjui kama jamaa ni Duke, alafu amekuja very simple. Unaona, nikabana bro, okay. Musa, bana kuna jamaa hapa anatafuta mtu wa gitaa, sikilizana naye. Wakasikilizana bana, Musa akapata mkataba studio. Mimi sijui saa hizo. Hata sijui jamaa ni nani. So Musa yule akaanza kurekodi. Kuna wimbo Musa akawa aliniombaga nimsaidie maneno ya lugha ya Kigogo. Akawa imefika time anataka kurekodi, akaniambia bwana Ben, kuna studio moja bwana mimi nafanya kazi, twende mkanisaidie yale maneno ya Kigogo. Kufika pale nakuta studio nzuri kinoma yani. Alafu Duke ndio yuko pale kwenye mashine. Jamaa huyu sisi tulikujaga siku ile pale kwa natafuta watu wanani mtu wa gitaa. Akaniambia check Bob unanikumbuka? Unajua akasema da bwana. So saa nyingine ndio maana unaambia usimdharau mtu.
Yeah.
So tukarekodi, nikamsaidia Musa ule wimbo, nikapotea. Umeona? Baadaye katika haso haso zangu hizo niko hiyo high school, nikakutanaga na producer Mbezi. Umeona, producer anaitwa producer Mbezi. Alikuwa yuko Ukonga, alikuwa Ukonga kipindi hicho. Tena ni mwanangu alikuwa anauza makompyuta, akajikuta yuko kwenye ofisi ya Mbezi. Alafu huyu mwanangu akamwambia Mbezi, bwana kuna msanii nataka nikuletee. Walikuwa bado sio washikaji hivyo. Lakini mshikaji wangu akanipeleka tu kwa producer Mbezi. Mbezi akamuuliza, sasa mwanangu mbona umeanza kuniletea watu? Wewe mwenyewe sio mwanangu kiivo. Unajua zile?
Yeah.
Aya, wewe msanii hebu imba. Nikaimba. Hapo niko form 6, nachomoka hostel naenda kwenye misele kama hiyo. So Mbezi akaniambia imba, nikamuimbia akapenda, tukaanza kurekodi. Umeona? Saa hizo ule wimbo ambao tulifanya kwa Duke upo tu wa mshikaji. Sasa siku moja tuko studio na Mbezi, umeme umekatika, akaniambia bwana mwanangu uliniambia kwamba ushai kwendaga kwa studio kwa Duke? Nikamwambia yeye, hebu twende. Umeona? Nikamwambia mimi sijamzoea hivyo lakini. Nikamwambia hapo wewe twenzetu tu. So tukaenda pale kwa Duke. Nikamwambia bro, mshikaji anaitwa Mbezi, nini producer, umeona? Nadhani alikuwa anataka kuongea na wewe kitu. Wakasikilizana wenyewe ki producer. Saa hizo nikimbisha na rekodi wimbo wa Playboy Studio muda huo tulioenda sisi. Duke akaniambia fue Chick Bob unaimbaga imbaga, hebu mwekee mchombezee mshikaji sauti za kuimba. Umeona? Nikamchombezea pale, alidata sana. Umeona? Siku hiyo ikaisha hivyo. Baada siku kadhaa akamwambia Mbezi ampe namba yangu. Siku moja tu niko mtaani kwa mshikaji wangu mmoja alikuwa na ban ban CD. Niko pale mimi nasikiza tu muziki. Umeona, niko kwenye kompyuta nasikiza tu muziki. Saa hizo hamna wateja, unajua zile. Ndo Duke akanipigia simu, bana mambo vipi Duke hapa? Uko wapi? Akasema niko Vingunguti.
Ndio.
Umeona, unaweza kaibuka studio? Poa poa. Nilivyokata tu ile simu nikamwambia washikaji zangu, oya producer Duke kaniita studio kwake. Akiniambia nimuimbie. Yaani akitaka kufanya kitu na mimi kwamba niambie eti imba au kama una wimbo au tunga au fanya nini, ameisha. Unajua yani imetoka hivyo kabisa na confidence hiyo. Kufika pale kweli Duke akaniambia kuna beat hapa. Kaniuliza maswali mengi sana kuhusu kina Muli B na ile shindano na mkataba sina mkataba. By the way, ile shindano liliishia kwenye kupewa offer ya kurekodi wimbo kwa Manwater.
Studio. All right.
So akanipa offer ya track moja Patara ambayo niliandika pale pale kama within 1 hour. Akaniambia bana andikia kwenye hiyo beat, nikaandika pale within 1 hour. Akasikiliza akapenda sana. Nikarekodi. Mwanzo aliniambia kwamba ananipa offer track moja ambayo ikitoka tutakuja tutagawana faida zake nusu kwa nusu. So nikafanya ile nyimbo kwa moyo wote, akaniambia njoo tena kesho. Kesho yake nilivyoenda akaniambia sasa nataka nikupe nyimbo 10. Umeona? Tuandike mkataba, tukaandika mkataba pale tukasign, akaniplaya beat ya Nikikupata. Beat ya Nikikupata nikaandika chorus, nilivyoandika tu chorus akaniambia record your chorus. Yaani ile chorus kwanza ilichezwa pale kama 3 hours. Hata nimeambiwa usiandike kitu kwanza. Watu wanasikiza chorus wanasema da, utaandika nini humu Chick Bob? Mbona tayari wimbo ushakuwa mkubwa kuliko wewe? Unajua zile? Nikasema mimi naandika tu, naandika tu, unajua zile.
Hivyo hivyo sasa nikawa naandika lines mbili na rekodi, andika lines mbili na rekodi. Saa nyingine wananiambia hiyo hiyo haijakaa vizuri, andika kitu kingine, naandika hivyo hivyo mpaka wimbo umeisha. Baada hapo ikawa ni recording, recording and back to back. Ndo nikarekodi Maniki kupata hayo maneno, Samboira, unajua zile maumivu, vitu kibao nikarekodi pale, album ikatoka, tukafanya video na Adam Juma. Then baadaye nikawa pia naona kama kuna vitu haviko sawa sawa, nikachomoka kwenye lebo. Umeona, hiyo 2011 nikachomoka, ndo hapo kutoka hapo nikawa independent 2011 mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
I want us to go back. Katika story yako inaonyesha kwamba wewe umekulia katika mazingira magumu sana.
Ni kweli.
Yale ya kimaskini yani.
Ni kweli.
Ndio maana hata nyumbani kulikuwa hakuna order, hauulizwi uko wapi, na ukirudi saa 3 za usiku unakuta maza amekuatia chakula amekufunikia, unakula unaenda kulala.
Uulizi uko wapi?
Unafikiri hiyo imekujenga kiasi gani?
To be honest, ilikuwa ni maisha ya risk sana, kwa sababu katika umri ule wa mtoto anything could happen. Unajua, ningeweza nikapotea kwenye madampo au nini, au nikazuriwa au kitu chochote kile ambacho mtoto anaweza kufanyiwa, ingewezekana kutokea, lakini Mungu ameninusuru. Lakini kupitia hayo maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vilinipa hasira. Unajua, vilinipa hasira ya kupigania ndoto yangu, vilinipa hasira na faith kwamba nitatoka. Kwa mfano, nakumbuka highlights ambazo za maisha ya chini ambazo nazikumbuka. Nakumbuka 2007 kakangu alivyofariki. Umeona, kwanza aliumwa sana akili kwa muda mrefu sana. Alikuwa na shida ya akili. Alienda Milembe, akaenda Muhimbili wodi ya vichaa. Alikuwa mdogo na amekufa akiwa na miaka kama 19 hivi.
Nasikia.
Umeona? Kwa hiyo akawaga na hiyo shida, umeona? Baadaye kapona, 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 kakaa kama 1 month. Akarudi kazini. Alikuwa anafanya mambo ya kulima lima nini, mambo ya mazao huko Kibaha, Mlandizi. Alipopona akakaa kama 1 month nyumbani, umeona? Akarudi kazini. Alipyorudi kazini hajakaa hata wiki mbili, tukasikia amefariki, na kufariki wenyewe amejinyonga.
Nasikia na.
Umeona?
Pole man.
19, thank you. 19 years old. Mimi niko form 4, umeona? So ule msiba ukaja pale nyumbani Vingunguti, umeona? Sasa ule msiba umekaa kama, yani mwili umeletwa Muhimbili, sawa? Umekaa pale Muhimbili kama tuseme kama 2 weeks fulani. Kwa nini umekaa 2 weeks? Sababu watu wanachangisha hela walipe bili za hospitali, umeona, na mwili usafirishwe, kwa sababu sisi kwetu watu, yani watu wa ukoo wetu, ukoo wa Mnyang'anga, ukoo wetu unaitwa Mnyang'anga, wakifariki kuna sehemu Dodoma ambako wote wanawekwa hapo. So bro wangu naye ikawa inabidi apelekwe akazikwe pale. So ikawa inapita kama michango, unajua zile watu sehemu ambako mzee wangu alikuwa anafanya kazi nini, michango inapitishwa. So ile haso ya kutafuta hiyo hela, hela ndogo kama hiyo, of course ni hela nyingi, lakini hiyo ilinitia sana hasira. Alafu mimi I was young, I was like 17, unajua. Babangu anaongea na mimi ananiambia hali halisi kwamba mwanangu, angalia mzee, kwa hiyo umaskini mbaya. Sasa hivi tunatafuta hela mwanangu kulipa bili za mortuary na kumsafirisha kakaako. Noma sana. Mimi sasa hivi hapo ni teenager, unajua? Mimi natakiwa niambiwe vitu vya kawaida tu, simple simple things, unajua? Lakini mzee wangu amekaa yani anasononeka, anaongea na mimi kitu kama hicho heavy. Niko form 4 na mtihani wa form 4 mbele yangu, unajua? So hiyo kitu ilinipa sana hasira, nikasema da, hatuwezi kuishi hivi forever. Unajua zile. So ndio maana pia nikawa nafanya vitu vingi najimix huku kule. Unajua highlight nyingine nakumbuka nikiwa high school, mama anakuja kukuona nini, saa nyingine anakupa labda buku mbili. Unajua zile buku mbili, hiyo mzee anaweza potea hata miezi 4, 5, 6. Yeye anachoweza kufanya ni hicho, unajua. So ndio hivyo, hiyo pia ilikuwa inanipa sana hasira. Nakumbuka kipindi niko high school, pamoja na mambo yangu yote, sanaa na ucheshi na nini, uchangamfu na nini, lakini nilikuwa na depression mbaya sana.
Yaani kuwa na msongo, nikikaa peke yangu nilikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Yaani ningeweza fanya kitu chochote wakati niko ile high school. So nilikuwa nawaza vitu vyote, equations as balance vizuri. Umeona? Sasa hizo kuna mdogo wangu amezaliwa mwaka 2000, umeona? Ni yuko ana miaka. Sasa hizo mimi form 6 nimemaliza 2010. Mdogo wangu mwaka 2000, ina maana mimi wakati niko high school yeye alikuwa anacheza miaka 9 10. Naye namuona kabisa huyu anaenda kwenye path ile, naye atakuwa depressed tu. Unajua zile. So tunafanyaje? Tunatoka vipi? Nikaanza kuna nini, unajua nilikuwa na mawazo, nilikuwa sijui nifanye nini, nilikuwa naelemewa, naona kama dunia imenielemea sana. Nikija huku kwenye macho ya watu, bwenini mcheshi sana, yani nafurahi, naimba nini, lakini nikikaa peke yangu naona sei itakuwaje? Nikienda THT, very very happy boy, mtu ana potential nzuri, anafurahi, ana act, anaenda crazy, anafanya hivi, lakini nikirudi mwenyewe unajua zile. So ikaenda nilipomaliza form 6 ndio hivyo nikaingia mtaani, unajua zile. Uwezi amini, ndio maana yani mimi imani yangu, mimi imani nilionayo hata kwa vitu vyangu vya kesho na kesho kutwa au vya miaka ijayo, imani yangu ni very strong. Na nakumbuka nilijipa miezi mitatu, Duke amenipigia simu mimi, alikuwa within ule mwezi wa mwisho. Umeona? Mpaka hivyo ananipa offer ya track moja, mpaka anabadilisha, anasema nikupe nyimbo 10, mpaka nikikupata inazaliwa, mpaka tuna shoot video nini. Duke alikuwa yuko ndani ya mwezi wangu wa 3 ambao nilikuwa nimejiwekea kwamba lazima kieleweke. So ni vitu ambavyo unaweza usimwambie, lakini unasema kwamba it's happening. Unajua? So baadaye huyo boom nimetoka. Umeona? So hata huko nyuma pamoja na changamoto zote, lakini nilikuwa na faith. Yeah.
Oh, kuna imani kwamba wanaume sio watu ambao wanaumia. Mara nyingi unaona wanawake ndo wanalia, wanawake wanalalamika matatizo. Wanasema ukiona mwanaume analia ujue ameumia sana. Lakini katika watu ambao wana suffer depression, wanaume nafikiri wanaongoza. Lakini kwa sababu tu ya maumbile yao na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba, sio watu wa kujionyesha au watu wa kusema. Hauhisi kwamba wakati umefika wa watu kupunguziwa hiyo mizigo ambayo wako nayo? Because mizigo inakuwa mingi sana. Yani expectations kwa mtoto wa kiume zinakuwa kubwa pengine kuliko kwa mtoto wa kike. Ingawa inatakiwa iwe equal kwa sababu sisi sote ni binadamu. Tunatakiwa kufanyaje, Ben, ili kumfanya mtu tuweke mazingira ya watu kuzungumza, ya watu kuwa wa kweli, ya watu kusema kwamba bwana nimeumia.